Naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na mada yetu ya matumizi ya sarufi katika kipengele cha ngeli. Kipindi kilichopita tulijifunza vigezo mbalimbali vya uainishaji wa ngeli. Tukasema kuna kigezo cha kimofolojia ambacho kinaangalia maumbo ya maneno na kuna kigezo cha kisintaksia ambacho kinaangalia upatanisho wa kisarufi. Kwa hiyo katika kuainisha ngeli katika vigezo hivyo, tukapitia kigezo cha kwanza cha kimofolojia na tukapitia kigezo cha pili cha kisintaksia ambacho kinaangalia upatanisho wa kisarufi katika viambishi awali vya kitenzi, lakini katika hali ya umoja na wingi. Sasa kama tulivyojadili katika kigezo cha kimofolojia kwamba kina faida na hasara au kina ubora na udhaifu, vivyo hivyo katika kigezo cha kisintaksia kina faida pamoja na matatizo au kina ubora na mapungufu. Kwa hiyo tuje tuangalie faida za kigezo cha upatanisho wa kisarufi au kigezo cha kisintaksia. Kigezo cha kisintaksia au kigezo cha upatanisho wa kisarufi kina faida kwa sababu kwanza hutumika kama kigezo cha ulinganifu wa lugha, haswa lugha za Kiswahili na lugha za Kibantu. Ukichukua kigezo cha upatanisho wa kisarufi au kigezo cha kisintaksia katika ngeli, kinasaidia kutuonyesha ulinganifu kwamba lugha za Kiswahili na lugha za Kibantu zinafanana katika upatanisho wa kisarufi, kwa sababu tukishaangalia katika vitenzi au katika viambishi awali vya vitenzi katika sentensi zote za lugha za Kiswahili na lugha za Kibantu vinashabihiana au zinafanana. Kwa hiyo tunapata ulinganifu kwamba hizi lugha za Kibantu na lugha za Kiswahili zinafanana. Kwa mfano, tukichukua lugha ya Kiswahili tukasema mtoto anakula katika hali ya umoja, tukachukua kiambishi a katika kitenzi. Lakini tukisema katika lugha ya Kimakonde mwana aria, tunapata kiambishi awali katika kitenzi ambacho ni a. Kwa hiyo tunaona kuna upatanifu pia wa kisarufi katika viambishi awali vya vitenzi katika lugha zote za Kiswahili na lugha za Kibantu. Vivyo hivyo ukienda kwenye hali ya wingi katika Kiswahili utasema watoto wanakula, lakini pia ukienda katika hali ya wingi katika lugha za Kibantu, mfano Kimakonde, utasema vana vanaria. Kwa hiyo kuna upatanisho wa kisarufi katika viambishi awali vya vitenzi tukichukua kigezo cha sintaksia. Pia hiki kigezo cha kisintaksia hutumika kuyapanga makundi yanayofanana au kuyapanga majina katika makundi yanayofanana. Kwa mfano, tukichukua majina ya viumbe hai na viumbe visivyokuwa hai, tunaweza tukavipanga vitu hivi katika makundi ambayo yanafanana na yale ambayo yanatofautiana. Lakini pia katika hii kigezo cha sintaksia au kigezo cha upatanisho wa kisarufi kinatusaidia pia, faida nyingine, huweza kuyaweka majina katika makundi kiurahisi zaidi yasiyokuwa na maumbo ya umoja. Kuna maneno mengine katika lugha hayana maumbo ya umoja. Hivyo basi katika kigezo hiki kimesaidia kuweza kuyaweka katika makundi fulani. Kwa mfano, katika kigezo cha kimofolojia tuliona neno karamu limekosa ngeli yake. Ni kwa sababu neno hili halijaridhirisha katika hali ya umoja au katika hali ya wingi, lipo katika hali zote mbili. Lakini katika kigezo hiki limetusaidia pia majina hayo kuweza kuyapatia ngeli zake. Kwa mfano, tuna neno kama korosho. Katika kigezo cha kimofolojia neno korosho halina ngeli yake. Kwa hiyo katika kigezo hiki hiyo ngeli ya korosho tunaipatia katika ngeli ya kigezo cha kisintaksia. Haya yalikuwa ni hizo zilikuwa ni faida za matumizi ya ngeli au matumizi ya kigezo cha kisintaksia.
Na pia matatizo ya kigezo hiki au tunaweza tukaita udhaifu wa kigezo hiki ni kwamba katika ngeli ya kwanza kuna vipatanishi viwili vya umoja. Vipatanishi hivyo yaani ni yu na awa, kwa sababu watu wengine wao wanasema mtoto yu analima. Kwa hiyo kigezo hiki au ngeli ya kwanza katika kigezo hiki tunakuwa na vipatanishi vya umoja ambavyo ni viwili. Kwa hiyo huu ni udhaifu. Lakini katika hiki kigezo cha kisintaksia hapa tunasema yu ni kipatanishi ambacho si cha Kiswahili sanifu isipokuwa ni kipatanishi cha kirahaja. Kwa hiyo mara nyingi huwa hakitumiki sana kuwekwa pale tunapojifunza, na ndio maana hata tulipozipanga ngeli zetu hiki kipatanishi yu hatujakiweka moja kwa moja, isipokuwa tunakisoma kupitia hivyo. Lakini katika madhaifu yanayofuata, kigezo hiki huyaweka majina yenye maumbo na sifa tofauti katika kundi moja. Kwa mfano, unaweza ukasema Juma analima, akina Juma wanalima. Kwa mfano, pia unaweza ukachukua neno chula analima, chula wanalima. Kwa hiyo unaweza ukachukua neno chula ukachanganya katika kundi la viumbe ambao wanaweza kutenda matendo fulani wao wenyewe. Kwa hiyo kigezo hiki kinakuwa kinachanganya kidogo baadhi ya vitu vyenye maumbo tofauti na vyenye sifa tofauti katika kundi moja. Kwa hiyo huo ni udhaifu. Na udhaifu mwingine, kuna baadhi ya majina ambayo vipatanishi vyake vina utata, hivyo ni vigumu kuyaainisha. Kwa mfano, tunaweza tukasema vipatanishi vyenye utata ambavyo inakuwa ni vigumu kuviunganisha au kuviweka. Kwa mfano, ukichukua neno jambazi, jambazi analima au jambazi ameiba, uweze ukasema majambazi yameiba. Kwa hiyo upatanifu wake unakuwa ni wa utata katika hiki kigezo cha kisintaksia. Lakini pia ukiangalia baadhi ya vipatanishi vinafanana katika ngeli. Kwa mfano, katika hii kigezo cha kisintaksia baadhi ya vipatanishi vinafanana, unaweza ukavikuta katika ngeli hii katika hali ya umoja, lakini unaweza ukavikuta katika ngeli nyingine katika hali ya wingi. Kwa mfano, hiki kipatanishi yu, kipatanishi yu unakikuta katika ngeli ya pili ambayo ni kipatanishi cha umoja, lakini kipatanishi hiki hiki unakikuta pia katika ngeli ya sita ambacho ni kipatanishi cha umoja, pia utakikuta katika ngeli ya saba. Kwa hiyo kipatanishi hiki kinakuwa kimejirudia katika hizo ngeli tofauti. Lakini pia kipatanishi e unaweza ukakikuta katika ngeli ya pili ambacho ni kipatanishi cha wingi, ukakikuta pia katika ngeli ya tano ambacho ni kipatanishi cha umoja. Huu ni utata wa hizo ngeli ambazo zinajirudia. Vivyo hivyo kipatanishi zi katika ngeli ya tano unakuta pia katika ngeli ya sita kipatanishi hicho hicho cha zi. Kwa hiyo inakuwa inaleta utata katika uainishaji wake. Hizo zilikuwa ni changamoto au matatizo ya kigezo cha kisintaksia. Kwa ujumla, tukiangalia matumizi ya ngeli, ngeli zinaweza zikatumikaje? Ngeli zinaweza kutumika kuyapanga majina katika makundi yanayoshabihiana. Tunaweza tukachukua baadhi ya majina tukaweka katika makundi yanayoshabihiana. Kwa mfano, katika ngeli ya kwanza unaweza ukakutana na viumbe mbalimbali ambavyo vipo katika ngeli ya kwanza, lakini pia katika ngeli ya pili unaweza ukakutana na vitu mbalimbali ambavyo vipo katika ngeli hiyo. Kwa hiyo pia matumizi mengine ya ngeli hutumika kutambulisha maumbo ya umoja na wingi. Hata tukiangalia katika sentensi zetu ambazo tunazitumia katika kutunga, tunakuwa tunaweka majina katika umoja na wingi ili tuweze kupata hizo ngeli ambazo tunazitumia. Lakini pia katika matumizi mengine ngeli hutumika Kuonesha uhusiano baina ya lugha ya Kiswahili na lugha za Kibantu. Kama tulivyotoka kuelezea kwamba tunavyotumia hizi lugha za Kiswahili na lugha za Kibantu, basi tunaona kuna uwiano wa hizi lugha, yani zinakuwa zinahusiana pindi tunapotumia misamiati yake au tunapotunga sentensi tofauti. Hizo zilikuwa ni matumizi ya ngeli. Lakini katika ngeli hizo hizo tunaweza kutumia kitu kinachoitwa o rejeshi. O rejeshi. Kwa hiyo tuje tuangalie matumizi ya o rejeshi. Kabla hatujaangalia matumizi ya o rejeshi, lazima tutambue o rejeshi ni kitu gani. O rejeshi hiki ni kiambishi au umbo. Kiambishi cha kimatamshi ambacho humrejelea mtenda au mtendwa wa jambo, kinachopachikwa kabla, baada na katika shina amba. Kiambishi hiki muda mwingine huwa kinapachikwa katika shina amba au muda mwingine kinapachikwa kabla ya mzizi wa neno na baada ya mzizi wa neno. Kwa mfano, tuna neno aliyekuja. Katika neno aliyekuja tuna kiambishi cha o rejeshi ambacho ni ye. Kiambishi hiki kimemrejelea mtenda wa tendo la kuja, nacho kimekaa kabla ya mzizi wa neno. Lakini pia tukiangalia neno achezavyo, neno achezavyo tuna o rejeshi vyo ambayo imekaa baada ya mzizi wa kitenzi. Lakini pia ambaye, yeye ni o rejeshi ambayo imekaa katika shina amba. Kwa hiyo unapopachika o rejeshi unaweza ukapachika kabla ya mzizi, baada ya mzizi na katika shina amba. Sasa tuje tuangalie o rejeshi katika ngeli. O rejeshi huwa zinatumika zaidi kwa kuangalia upatanisho wa kisarufi na haziwezi kutumika bila kuangalia upatanisho wa kisarufi. Na tunapopata upatanisho wa kisarufi pia katika ngeli tunapata o rejeshi ambazo zinatumika katika ngeli hizo. Kwa mfano, tutaangalia ngeli, tutaangalia o rejeshi ambazo zinapachikwa na tutaangalia na mifano ya o rejeshi hizo au mifano ya sentensi hizo. Kwa mfano, katika ngeli ya kwanza ambayo ni ngeli ya awa. Ngeli ya awa, o rejeshi yake ni ye o ambayo tunaipata baada ya kuchukua viambishi vya o rejeshi ambavyo vimepachikwa katika mzizi hasa kabla ya mzizi wa kitenzi. Mfano, mtoto anayekuja, tunapata kiambishi ye ambacho kinamrejelea mtenda katika hali ya umoja, na watoto wanaokuja o inamrejelea au inawarejelea watenda katika hali ya wingi. Kwa hiyo katika upatanisho wa kisarufi tunapata o rejeshi katika ngeli ya kwanza ambayo ni ye o. Lakini pia katika ngeli ya pili ambayo ni ui, u i, o rejeshi yake ni oyo ambayo tunaipata baada ya kuchukua kiambishi cha urejeshi ambacho kimepatikana katika mzizi wa neno. Mti uliokatika, miti iliyokatika. Lakini pia katika ngeli ya tatu ambayo ni ria na o rejeshi yake ni loyo ambayo tumeipata baada ya kuweka hivi vitu katika umoja na katika wingi, lakini kwa kutumia o rejeshi. Mtoto aliye, mto uliokauka, mito iliyokauka, oyo. Pia tuna ngeli nyingine ya kivi ambayo imepata o rejeshi zake ni cho na vyo. Mfano, kiti kilichopotea, viti vilivyopotea. Kwa hiyo tuna cho na vyo. Tunapata hizi ngeli za o rejeshi lakini kwa kuangalia upatanisho wa kisarufi. Pia katika ngeli ya hizi tuna ngeli ya yo zo katika o rejeshi. Ndimi iliyokomaa, ndimu iliyokomaa, ndimu zilizokomaa, yo zo. Pia Uzi, o rejeshi yake ni o zo. Katika umoja o, katika wingi zo, yani uzi ulio katika, nyuzi zilizo katika, o zo. Pia katika ngeli ya uya, o rejeshi yake ni o yo, ambao katika hali ya umoja o, katika hali ya wingi yo. Ugonjwa ulioenea, magonjwa yaliyoenea. Pia katika ngeli ya kuu ambayo ni ngeli ya 8 ina viambishi au viungama vya o rejeshi ambavyo ni ko, vyo na po. Kule kuliko, kusoma kulivyo, pale kule kulipo. Kwa hiyo tunapata viambishi vya o rejeshi vya namna hiyo katika ngeli ya kuu ambayo ni ngeli ya 8. Lakini katika ngeli ya 9 ambayo ni pamuku tunapata o rejeshi ya po, mo, ko ambazo tunaweza tukapata katika kuchukua viambishi vya urejeshi ambavyo vipo kabla ya mzizi wa kitenzi. Pale palipopendeza po, mule mulimo pendeza mo, kule kuliko pendeza ko, po, moko. Kwa hiyo upachikaji wa o rejeshi, tunaendelea katika kipengele kinachofuata, tuangalia masharti ya upachikaji wa o rejeshi. Tumesema ni kiambishi ambacho kinamrejelea mtenda au mtendwa wa jambo, lakini kiambishi hiki kinapachikwa kabla, baada au katika shina amba. Sasa tuje tuangalie masharti ambayo yanasaidia katika upachikaji wa hizi o rejeshi. Ili upachike o rejeshi katika shina amba au katika kabla mzizi au baada ya mzizi, kwanza ni lazima pawepo na upatanisho wa kisarufi kati ya o rejeshi na nomino inayorejelewa. Ili uweze kuweka o rejeshi lazima kuwe na upatanisho wa kisarufi. Kwa mfano, katika sentensi yetu tunaweza tukasema mtoto anayelala. Mtoto anayelala, kwa maana kwamba hii nomino na hii o rejeshi vinawiana kisarufi, na ndio maana imepachikwa katika kitenzi hicho ili kumrejelea mtoto katika tendo la kulala. Lakini pia sharti lingine katika ngeli ya kwanza ya umoja ambayo ni awa, kiunganishi cha o rejeshi hubadilika na kuwa e. Kama tulivyoona hapa katika ngeli yetu tumesema mtoto anayelala, kwa maana kwamba hiki kiambishi cha o rejeshi katika ngeli hii ya kwanza ambayo ni awa, hapa tunaona o rejeshi imebadilika na sio o isipokuwa ni e. Kwa hiyo kiambishi cha o rejeshi katika ngeli ya kwanza tu peke yake ndio kinabadilika na kuwa kiambishi e. Hizo ndio zilikuwa masharti ya upachikaji wa hizo o rejeshi. Tuje tuangalie dhima za o rejeshi. Tunaweza tukasema dhima au tunaweza tukasema kazi. Tunaweza tukasema dhima au kazi za o rejeshi. O rejeshi ina kazi gani au ina dhima gani? O rejeshi kurejelea majina au nomino kulingana na ngeli zake. Kama tulivyoona katika kipindi kilichopita kwamba tumeona ngeli ya awa, o rejeshi yake ni ye o. Kwa hiyo unayarejelea yale majina lakini kwa kuangalia ngeli zake. Pia o rejeshi hubainisha umoja na wingi wa nomino inayorejelewa. Ndio maana tunaweza tukasema o rejeshi ya ngeli ya kwanza ya awa, ngeli zake katika o rejeshi ni ye na o, kwa sababu tumeangalia umoja na wingi wa nomino ambayo imerejelewa. Mfano tukisema mtoto anayekula tunapata o rejeshi ye, lakini tukisema watoto wanaokula tunapata o rejeshi o. Kwa hiyo imebainisha umoja na wingi wa nomino ambayo imerejelewa. Hivyo katika kazi nyingine hutambulisha ngeli ya nomino husika.
O rejeshi inatusaidia kutambulisha ngeli ya nomino husika. Kwa mfano ngeli ya ye o, tumeshatambua kwamba hii ngeli ni ngeli ya nomino ya awa katika ngeli ya kwanza katika kigezo cha kisintaksia. Lakini pia kazi nyingine ya o rejeshi, o rejeshi husaidia kuunganisha sentensi mbili na kuunda sentensi moja changamano. Tunaweza tukawa na sentensi mbili ambazo zinaelezea matukio mawili lakini yanamzungumzia mtu mmoja. Lakini kupitia o rejeshi tunaweza tukaziunganisha sentensi hizo na ikawa sentensi moja ambayo ni sentensi changamano. Namna ya kupachika o rejeshi katika sentensi mbili ili iwe sentensi moja, hiyo o rejeshi itapachikwa katika kitenzi cha sentensi ya kwanza, ndicho kitakachopokea hiyo o rejeshi ambayo itakuja kusaidiwa na kitenzi cha sentensi ya pili. Mfano, tuna sentensi zetu mbili tofauti ambazo zinazungumzia kwamba mtoto analia, lakini akasema mtoto amelala. Ili kuziunganisha sentensi hizi ili iwe sentensi moja kwa kutumia o rejeshi, tunaweza tukasema kwamba mtoto anaelia amelala. Mtoto anaelia amelala. Kwa hiyo uunganishaji wa hizo sentensi kwa kutumia o rejeshi lazima uendane na upatanisho wa kisarufi na nomino ambayo inarejelewa, na hiyo o rejeshi mara nyingi inakaa katika kitenzi cha sentensi ya kwanza, kwa sababu hichi ndio kinasaidia kuonyesha kama utegemezi ambao ukija kuweka kitenzi kingine hakileti shida katika sentensi hiyo. Lakini pia o rejeshi inasaidia kutambulisha vishazi tegemezi katika sentensi. O rejeshi inasaidia kutambulisha vishazi tegemezi katika sentensi. Tunaviita vishazi tegemezi kwa sababu vinakuwa vimepachikwa hiki kiambishi cha o rejeshi. Mfano, tukiangalia katika sentensi hizi zetu za hoja ya pili, tunaweza tukasema kwamba mtoto analia, mtoto amelala. Kitenzi hiki ni kitenzi kikuu ambacho kimejitegemea kimaana na hakina utegemezi wa kitenzi kingine ili kujikamilisha. Lakini tukija katika sentensi ya pili hapa anasema mtoto analia, imeleta utegemezi kwa sababu ya kuwepo kwa kiambishi cha o rejeshi. Kwa hiyo tunapata dhana kwamba hii o rejeshi inatambulisha vishazi tegemezi katika sentensi. Kwa hiyo kutokana na mada yetu ambayo tumejifunza, tuangalie swali fupi ambalo tunaweza tukajipima kutokana na kile ambacho tumekisoma. Zoezi letu litakuwa na swali moja ambalo limebeba viswali vidogo vidogo vinne. Swali letu linasema unganisha sentensi zifuatazo kwa kutumia o rejeshi. Sentensi ya kwanza anasema mwalimu amefika, mwalimu anaumwa. Kwa kupitia o rejeshi utapachika katika kitenzi cha sentensi ya kwanza, basi kitasaidia kuunganisha sentensi hizo na kuwa sentensi moja ambayo ni sentensi changamano. Sentensi ya pili inasema vijana wamekamatwa, vijana wanalia. Sentensi ya tatu, shule imejengwa, shule imependeza. Na sentensi ya nne, vitabu vinatunzwa, vitabu havichakai. Kupitia urejeshi basi unaweza ukaunganisha. Tukutane kipindi kijacho kuendelea na mada nyingine.